Sababu za paa la kuficha bati kuvuja. Hizi nyumba ise kweli zinavuja sana, ila ni siri ya wale tu wanaoishi mle ndani, ila hawana raha, hawana amani, hawana furaha nazo. Sasa mvua za kipindi cha mwaka huu 2023 2024, nyumba nyingi sana zimeweza kuleta shida na zinawatesa sana. Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Pia naomba uweze kusambaza mara nyingi uwezavyo ili elimu hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Kuna changamoto zinazosababisha nyumba za kuficha bati kuvuja. Nyumba hizi ni maarufu kwa jina la contemporary na wengine wanaita hidden roof. Hebu tuangalie changamoto ya kwanza. Jambo kubwa ni lazima ujue mapaa ya aina hii yana mteremko mdogo sana. Yaani namaanisha slope yake ni ndogo sana, hivyo hupelekea maji kuteremka taratibu sana. Kwa hiyo inatakiwa fundi mwenye utaalamu wa hali ya juu ili kuhakikisha maji hayapati nafasi ya kupenya na kuanza kuingia ndani ya nyumba kama unavyoona kwenye hii video. Sasa nisikilize vizuri nikueleze sababu za paa kuvuja. Hii nyingine, mafundi wengi wanatumia mchanga na sementi tu ili kuziba kwenye makutano ya ukuta na paa, na matarajio yao hayo, wanajua wamemaliza tatizo la kuzuia paa lisivuje, kumbe sio sahihi. Mchanganyiko huo huwa bado haujakamilika kwa kuwa bati ni asili ya chuma. Jua likiwaka sana na mvua ikianza kunyesha kwa wingi, ni lazima maji yataanza kupita kwa kuwa muunganiko huo huachia. Muunganiko huo huachia. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ya haya mapaa ya kuficha bati kuvuja. Bati fupi sio nzuri, yaani inamaanisha kuungwaungwa kwa bati ili lifike mwisho sio salama sana, inatakiwa litumike bati la moja kwa moja. Kwa utakuta kuna ile sehemu ambapo labda linahitajika bati la futi 16 au futi 20. Kwa mtu anaungaunga ile bati vya futi 8 8 au futi 10 10 mpaka viweze kufika mwisho, na yenyewe ile huwa sio salama sana kwenye mapaa ya aina hii. Sababu ya nne, kutumia malumalu au tiles. Kutumia malumalu au tiles au kupiga floor ya nilu laini ya sementi sehemu ya gata ya zege ambayo inapokea maji kutoka kwenye bati na kushusha chini, mchanganyiko huo utakuwa haujakamilika. Kwa hiyo kusababisha ile sehemu ya gata maji kupenya na kushuka chini kuingia ndani ya nyumba. Sababu nyingine ya tano, mashimo yanayosababishwa na ubovu wa bati au misumari iliyopigiliwa vibaya au kurudia mabati yaliyotumika huko nyuma. Hiyo pia huwa ni sababu. Yani fundi anaweza akawa ni fundi mzuri kafanya kazi nzuri, lakini akawa ametumia bati used, bati ambazo zilishawahi kutumika. Kwa hiyo inaweza kusababisha baadhi ya mashimo pale asiweze kurudisha msumari, ikaweza kuvuja. Pia wakati yeye mwenyewe tu anaezeka akajikuta kwa bahati mbaya amepiga vibaya msumari ule, bati limebonyea likasababisha kuvuja. Wakati mwingine aina ya bati zenyewe huwa bati zina ubovu, kwa hiyo pia hilo husababisha mapaa tena haya kama haya kuvuja kwa wingi. Haya ni baadhi tu ya machache kati ya mengi yanayosababisha nyumba za aina hii kuvuja. Ili usahau kuvuja kwa paa lako, hakikisha unaendelea kunifuata kwenye YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba. Utajifunza mambo mengi, kwa hata siku ukiwa na ujenzi, basi ni lazima utajua ni nini cha kufanya ili uweze kuepukana na changamoto hii. Pia usisahau kwamba tunachora ramani za nyumba za aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata, na utapata bajeti yake yote ya ramani yako na kutumia kwa njia ya WhatsApp au Telegram au njia ya email yoyote utakayoona ni rahisi kwako kutumia ramani, basi inaweza kufikia mahali popote duniani. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi, wasiliana na mimi mwenyewe kwa kutumia namba hizi unazoziona. Pia ninaweza kukuchorea ramani na ninaweza kukujengea pia mimi mwenyewe, hata kukuwezekea na finishing zote za nyumba ukipenda. Kumbuka, Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena katika elimu zaidi na zaidi. Shukran.